Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika ukurasa huu wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yakiendelea kutrend sana katika mitandao mingi ya kijamii. Basi nimeona vema na hili pia ukalifahamu ukiwa kama mdau wa Eddy One TV, pengine utaguswa na tukio hili na wewe itapelekea kuwa msaada mojawapo kwa mtoto huyu ambaye anajulikana kama Rajab. Kijana huyu kwa taarifa za awali ilisemekana kuwa anasumbuliwa na saratani ya mifupa. So kutokana na tatizo hilo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu sana. Na kabla hatujafika mbali, napenda nikushauri wewe mdau wa Eddy One TV kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe ni rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa wa kwanza kupata matukio yote ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Rajab ni kijana mwenye umri wa miaka 20 na tatizo lake la ugonjwa lilianza pindi tu alipokuwa akimaliza kidato cha 4. So kijana huyu amekuwa akiteseka kwa muda mrefu sana kutokana na ugonjwa huo ambao kwa taarifa za awali ulisemekana kwamba ana ugonjwa wa saratani ya mifupa. So kijana huyu ameanza kuugua tangu mwaka 2014 ambapo alikuwa shuleni na ikatokea tu ameanza kuumwa ghafla, na baadaye tatizo hilo likawa likiendelea. Hivyo basi ikabidi waanze kuhangaika akiwa yeye pamoja na familia yake katika mahospitali mbalimbali. Kipindi hicho baba yake alikuwa hai na baba yake ndiye aliyekuwa anahangaika na mtoto huyu kwenda katika mahospitali tofauti tofauti, na walijaribu kuzunguka katika mahospitali tofauti tofauti pale Mwanza, na baadaye ikaja kugundulika kwamba kijana huyo anasumbuliwa na saratani ya mifupa. Hizo taarifa ndizo ambazo walizipokea kwa mara ya kwanza baada ya mtoto yule kupimwa na kugundulika kwamba ana kitu kama hicho. Na taarifa hizi kwa bahati mbaya zilikuwa ni taarifa za mshtuko sana. Wiki mbili baadaye, baada ya mtoto huyo kugundulika kwamba ana ugonjwa wa saratani ya mifupa, kulipelekea pressure kwa baba yake, na hivyo mwisho wa siku baba yake akapoteza uhai. So ni jambo la kuhuzunisha kiukweli, na ukifikiria kuona vile mtoto anavyoteseka, lakini pia anampoteza mzazi wake ambaye mzazi wake yeye ndo alikuwa kila kitu kwake kwa kipindi hicho, kwa sababu ndo alikuwa anategemea ampeleke katika hospitali kutafuta pesa kwa ajili ya huduma za huyo mtoto. So mambo yakawa ni mengi baada ya babake kufariki, so ikapelekea hali kuwa ngumu sana kutokana na Rajab pamoja na familia yake walikuwa hawana nyumba ya kuishi. Hivyo ikapelekea aliyekuwa mmoja ya rafiki wa baba yake kuwapatia nyumba ambayo wamejihifadhi mpaka leo hii tunavyoongea, walikuwa hapo wakiwa wamehifadhiwa. So mtoto huyu amepitia katika mkasa mkubwa sana ambao kiukweli unasikitisha, na ukifikiria kama binadamu wa kawaida ni jambo ambalo linaumiza sana. Kwanza kuugua ugonjwa wa saratani ya mifupa, lakini pili kumpoteza baba yake, lakini tatu familia yake ni familia duni sana, kutokuwa na nyumba na kufadhiliwa tu na rafiki wa baba yao, kiukweli inaumiza sana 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 sana. Lakini kikubwa ambacho kikaendelea, mtoto huyu akaendelea kuugua kuugua, lakini mwaka huu 2018 ndipo dada Flora alipata taarifa kuhusiana na kuugua kwa kijana huyu akiwa ofisini kwake Mwanza, na makao makuu ya ofisi za dada Flora ambaye ndiye amekuwa msaada mkubwa kwa Rajab kwa sasa, na organization yake ambayo inajulikana kama Nitetee, ambayo inajihusisha na kutetea watoto wadogo, watu wenye ulemavu, lakini pia na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. So dada Flora alifanikiwa kwenda kumtembelea Rajab na kuona mazingira ambao wanaishi, lakini pia vile hali yake ilivyokuwa. Na baada ya kukutana na hali ambayo haikuwa nzuri kiukweli kwa mtoto Rajab, ikapelekea dada huyu kuanza kutafuta wadhamini ambao wataweza kumsaidia mtoto huyu Rajab kupata matibabu zaidi. Na vitu ambavyo vinaumiza zaidi ni kuona yule mtoto hana uwezo wa aina yoyote, lakini pia anakosa mpaka vile vitu vya muhimu sana ama vitu vya msingi ambavyo pengine vingemsaidia kuimarisha afya yake. So hilo ni jukumu letu tukiwa kama Watanzania kumchangia kijana huyu ama kusapoti harakati hizi ambazo zimeanzishwa na dada Flora kupitia organization yake ambayo inaitwa Nitetee. So tunapaswa, kama una uwezo wa aina yoyote, basi unaweza kumchangia kijana huyu ili apate matibabu na vitu muhimu ambavyo vitaweza kumsaidia yeye kujiuguza. So ningependa pia kuchukua nafasi hii kukushauri Wewe ambaye una uwezo wa kifedha unaweza kumchangia kijana huyu ili naye atoke katika dimbwi hili la ugonjwa. Tumeona watu wengi sana wamekuwa wakisaidiwa na Watanzania, na anafurahi sana kuona Watanzania tumekuwa na moyo wa huruma wa kujali pia wenzetu. Naomba pia katika hili tushirikiane pamoja na dada Flora ili kumwezesha kijana huyu pia naye aje kurudi kuwa katika hali yake ya kawaida. Lakini pia kikubwa zaidi tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Rajabu ili kumfanya aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Natumai kila mmoja akifunga na kuomba kwa namna vile ambavyo anaweza, basi kijana huyu atarudi katika hali yake ya kawaida, naye atafurahia maisha kama watu wengine ambavyo tumekuwa tukifurahia maisha. Lakini kwa sasa hivi mtoto Rajab amefanikiwa kufikishwa hospitalini na hivyo huduma zingine zinaendelea akiwa hospitalini. At least kidogo furaha yake imeanza kurejea, kwa sababu pindi alipoenda kuhojiwa ama kutembelewa na Madam Flora, basi alionekana yuko katika hali ya kutabasamu na amekuwa mchangamfu sana pindi anapomuona Madam Flora. Kiukweli dada huyu amekuwa akimfariji sana kijana huyu na kumhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu atamsaidia na atarudi katika afya yake ya awali. Lakini pia tunaweza kuungana na watu wengine ambao wameweza kumchangia kijana huyu, na namba ambazo zinatumika kwa ajili ya kumchangia kijana huyu kwa ajili ya kupata fedha zake za matibabu ni 0759665555. Narudia tena ni 0759665555. Hivyo basi kupitia namba hii unaweza kumchangia mtoto Rajab na yeye anaweza akapata matibabu kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu atajalia. So unaweza kutuma mchango wako katika hiyo namba na utakuwa umefanikisha zoezi la kijana huyu kuweza kupata matibabu. Kupitia hili utakuwa umeunga mkono juhudi ambazo zishaanzwa na watu wengine akiwemo Diamond, Dogo Janja, Zari the Boss Lady na watu wengine ambao wameweza kumchangia kijana huyu ambaye anajulikana kama Rajab, ambaye ni mkazi wa Mwanza. So ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story nyingi ama makala nyingi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini kikubwa cha kufanya usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kikubwa zaidi ni kuturn on post notification ili uweze kupata taarifa hizi pindi tu tunapozi upload katika ukurasa wetu wa YouTube. Asante, ungana nami wakati mwingine. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.